Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi jioni ya leo na mimi niweze kutoa mchango wangu mdogo kwenye taarifa hizi zilizowasilishwa asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusimama ndani ya bunge hili katika siku hii muhimu, lakini pia niwapongeze wenye viti wote wa kamati zetu hizi mbili kwa wasilisho zuri ndani ya bunge letu, hususan mwenyekiti wetu wa kamati Mheshimiwa Daniel Sillo na kwa kazi nzuri anayotuongoza kwenye kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya bajeti, naunga mkono taarifa yote iliyowasilishwa hapa na maoni yote. Tumefanya kazi kama ambavyo mmeiona na mnaifanyia rejea. Kwa hiyo nimpongeze sana mwenyekiti na wajumbe wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niongezee kwenye mchango wa Mheshimiwa Halima Mdee kwenye ukurasa wa 28 kuhusu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwanza mimi lazima niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita. Imefanya kazi kubwa. Wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuta mradi huu ukiwa kama asilimia 36 na kiasi cha trilioni 2 ndio zilizokuwa zimelipwa, lakini wakati wake zaidi ya trilioni 3.53 na mradi umefikia asilimia 95. Tunaozunguka mradi huu na Watanzania tunatoa shukrani za dhati, na tunatambua mwishoni mwa mwezi huu pengine majaribio ya kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa yatafanyika. Hongereni sana serikali, na Mheshimiwa Rais Samia ametimiza ahadi yake ya kutekeleza kuendeleza miradi ya kimkakati, na ama kwa hakika amemuenzi marehemu Dr. John Pombe Magufuli kazi yake nzuri aliyoanzisha, na Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Lakini sambamba na hilo, sasa kitakachosalia ni hii miradi ya jamii CSR. Kama leo akienda CAG tena atakuta mabadiliko kupitia TANESCO. Serikali imetuarifu kwamba inatarajia kujenga vyuo kadhaa kwenye mikoa ya Lindi, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Tanga, ambapo zaidi ya bilioni 240 zitapelekwa huko. Lakini halmashauri ya Rufiji na halmashauri ya Morogoro vijijini zimetengewa bilioni 10 10 kwa ujenzi wa hospitali. Hakuna kupata kudogo, lakini tunaiomba serikali na tunamshukuru naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko ameahidi kufanya kikao cha pamoja na wale viongozi wote wanaopitiwa na mradi huu ili kuona namna gani taratibu zitafanyika ili sisi ambao tuko downstream tuweze kuongezewa kiwango hichi cha miradi ya jamii. Kiukweli hatujaridhika, lazima niseme ukweli. Na hili pia namsemea Mheshimiwa mbunge Mohamed Mchengerwa kutoka Rufiji, amekuwa akipambana sana na ni miongoni mwa waasisi wa wazo hili ndani ya bunge la ujenzi wa mradi huu. Kwa hiyo naomba sisi kama wanarufiji, serikali tunawapongeza, tunataka tugawane keki hii ya taifa wote, lakini kwa hili kupewa asilimia 3 tu na Morogoro vijijini, tunaomba mfanye mapitio ya utaratibu huu, muangalie mkataba unavyosema katika maeneo yale ambayo miradi mikubwa inafanyika, ili CSR iweze kutenda haki na wengine wapate, lakini sisi ambao tuna wajibu wa kutunza mazingira yale wote kuanzia upstream mpaka downstream tufaidike na CSR. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yetu imefanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya 22/23 na hii bajeti inayoendelea. Takwimu zimeonyesha namna gani serikali imekuwa ikifanya vizuri kwenye kukusanya mapato, lakini swala si kukusanya mapato, swala ni mapato, sehemu ya mapato kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Na hapa nataka niipongeze serikali yetu ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imekuwa ikipeleka pesa za maendeleo. Miradi ni mingi, na mimi leo ninaposimama hapa najisikia fahari sana katika mwaka huu wa fedha nimeweza kutembelea miradi 95 Kupitia ziara ya mwenyekiti wa taifa Mama Mary Chatanda na makamu wake wa Zainab Shomari, na miradi niliyopangiwa mimi tu kama mjumbe ina thamani zaidi ya bilioni 90, lakini miradi ambayo nilihusiana na viongozi wetu ya kimkakati ina thamani zaidi ya bilioni 444. Lakini kiujumla UWT Taifa ambao tuliamua kwa dhati kabisa kwamba tuende kata kwa kata, tutembelee miradi, tuone kazi nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumetembelea miradi zaidi ya trilioni 2. Kwa hiyo na kuipongeza serikali, kuona ni kuamini. Mimi binafsi nimeona na kamati ya utekelezaji tumeona, hakuna kijiji nchi hii ambacho hakina mradi na licha ya kuona tumepokea salamu za shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Hongereni, wananchi wamefurahi. Lakini hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Licha ya miradi tuliyoiona, lakini ipo miradi ambayo wakandarasi wamefanya kazi bado wanadai. Na hapa nijielekeze kwenye miradi ya maji. Naiomba sana serikali kwenye mfuko wa taifa wa maji, Mheshimiwa Waziri Mwigulu umefanya kazi nzuri, lakini bado una dhamana ya kuendelea kuunga mkono kutuliwa ndoo kichwani kina mama. Miradi iliyoanzishwa ambayo mengine imekwama, mfano na utolea mfano mradi wa kijiji cha Ibiwa Bahi, mkandarasi amepewa mradi wa kujenga milioni 700, ameanza mwenyewe mpaka ninaposimama hapa, tangu apeleke certificate mwezi wa 7 mwaka jana, ya kwanza milioni 186 hajalipwa. Sasa niombe serikali katika mazingira namna hii, wakandarasi wanataka kuuziwa mali zao, basi kaeni na mabenki muweze kuwapa assurance kwamba hawa tunawatambua, hawa tumewapa kazi, lakini malipo yao tutawalipa kwa sababu tunatambua kazi inayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hiyo kazi nzuri, nafurahi kamati tumesema kwa mara ya kwanza serikali hii ndio imenunua mitambo ya kuchimba visima, na kwa kuwa bado vijiji vingine havina maji, tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ushirikiano na Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Maji, muone namna gani mtaweza kuweka kanuni zile halmashauri zetu ziweze kutenga fedha au kutoa ruzuku ili mitambo hii ilete tija, vinginevyo itapata kutu, itaharibika na tija ambayo haitafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, kupitia bunge hili napenda niseme kiuwazi, sisi kama kamati tunaona serikali yetu sikivu. Tulishauri irejeshe tume ya mipango, imerejesha. Tulishauri ifanye mapitio ya sheria ya manunuzi, tumeipitisha bungeni. Tulishauri sheria ya ubia binafsi na serikali PPP imefanya. Kwa hiyo na hivi karibuni kwa kuona namna gani sheria ya manunuzi ile 30% tunayotenga kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na makundi maalum, kwa mara ya kwanza serikali imeandaa mpango wa kuwahusisha makundi yale na kuona kwamba jambo hili linatekelezeka tofauti na kipindi cha nyuma. Nimalizie kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lazima tumpongeze, na tunapompongeza maana yake tunaona kazi inayoendelea. Pamoja na changamoto hizo, lakini ni kushauri Mheshimiwa Waziri, bajeti inayokuja ni kuombe kama haya madeni, hebu iangalie, pengine tupange mipango michache, miradi michache, ili miradi ambayo bado inatekelezeka iweze kumalizwa na kisha tuanze mapya. Nipongeze TRA kwa makusanyo mazuri. Mwezi Disemba amevunja kiwango tena trilioni 3 tangu mamlaka hii ianzishwe mwaka 96. Lakini niendelee kuomba Watanzania tulipe kodi kwa hiari, tudai risiti, tutoe risiti, lakini mifumo inaendelea kuboreshwa. TRA iwe makini ili isiwabuguzi wafanyabiashara, mara mtandao uko chini, mara nini. Kwa hiyo tuone kwamba tunahitaji fedha nyingi. Baada ya maneno haya, kwa sababu mengi hapo kwenye kamati yetu, napenda kukushukuru mwenyekiti, napenda kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mwigulu, Wizara ya Fedha yote kwa kazi nzuri unayoifanya, miradi ya kimkakati inaendelea vizuri. Asante sana, nashukuru.